Sheikh, nilikuwa nauliza, umesema mtu hawezi kutoa wakfu nafsi yake. Je, vipi akiamua kutoa wakfu utumishi wake? Kama akaamua kuja hapa msikitini akasema ashughuliki na shughuli zote za msikiti pasi na malipo. Na je, kama itajuzu hivyo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana malipo ya aina yoyote?
Yani kajitolea kwa nafsi yake kwamba mimi sitaki ujira, mimi wakfu nguvu zangu. Haya Sheikh.
Jambo la kujitolea kazi zake, nguvu zake, muda wake, mtu wanavioni wamehtilafiana. Wapo wanaosema inafaa na wengine wanasema la, itabaki kuwa ni sadaka kama sadaka zingine, atapata thawabu, lakini haitaitwa nini? Wakfu. Kwa sababu moja katika masharti ni kudumu pamoja na tamliki, kumilikisha. Uwezi ile ukammilikisha mtu mwingine. Kwa hiyo hakuna kauli mbili, na kauli ya kushika ni kwamba utapata thawabu, lakini haitakuwa wakfu, itakuwa nini? Unajitolea, ni sadaka, kama vile ambavyo Mama Hanna bintu Faqud alipotiania sio wakfu. Rabbi inni nadhartu ma fi batni muharraran.
Harara.
Karibu bwana.
Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Awali ya yote kwanza Sheikh, nimefurahi kukuona Sheikh Mziwanda kwa sababu nilikuwa nakuona.
Umefurahi kumuona Sheikh Mziwanda?
Naam, namuona.
Mimi hujafurahi kuniona?
Alhamdulillah, Mungu akupe umri mrefu.
Amen.
Naam, Sheikh, kwanza mada ya leo nimefurahi. Mimi nilikuwa na jambo nilikuwa nataka nijue vizuri. Sisi tuliachiwa wakfu na mjomba wetu alitugawia fedha.
Usitaje familia wala ukoo.
Ndio.
Mfano
Moja, sisi tuliachiwa wakfu na mjomba wetu sisi. Alikuwa anatupenda. Mmoja akampa milioni 14, mwingine milioni 7.5, mwingine milioni 5.5. Zile fedha tukakaa tukajadili tukashare. Tulivyoshare uchumi ukapaa. Ulivyopaa sasa wale watoto wa marehemu hali yao sasa hivi ni hohe hahe. Kwa hiyo tukajadili, bana watu tuchukue hata nyumba moja tuwape moja, baadhi yetu anakataa. Lakini asili ya fedha yetu imetoka kule kwa mjomba. Vipi hapo?
Umemwelewa?
Sana
Sawa.
ile mjomba aliyotugea ile itakuwa ni hiba, haiwi wakfu. Ile aliyotugea mjomba, huyu kampa milioni kadhaa, huyu milioni kadhaa, wajomba zangu mujifae kwenye maisha yenu. Ile ni nini? Hiba, tunu. Mwenyezi Mungu huyo mjomba amlipe kila la kheri.
Amina ya Rabbi.
Lakini sasa yeye mwenyewe ama kizazi chake kina hali duni hivi sasa, lakini ndio yule yule aliyetusaidia au ambaye mzazi wao alitusaidia, tukaona sisi tuchange change tumfanyie jambo ama tumpe nyumba ama tuwape nyumba. Mmoja katika familia yetu kagoma, inakuwaje? Ndio hivi ulipokusudia au sio hivi? Ndio hivi hivi. Hapa sheria hailazimishi huyu atoe. Sheria hapa inatutaka sisi tumpe nasaha, akumbuke maneno ya Allah, wala tansaul fadla bainakum. Pamoja asili ya aya yenyewe ni kwenye mambo ya ndoa, wal ibratu bi umumi lafdhi la bi khususi sabab.
Ya salam.
Asili uungwana, usisahau mazuri na mema ambayo yalijiri kwenye maisha yenu. Kwa hiyo huyu apewe nasaha, akiendelea kugoma basi ndio ishashindikana, tafuteni njia mbadala, hamuwezi kumnyang'anya. Kitendo cha yule kutoa, ametoa kwa ridhaa yake, ametupa sisi, tayari ishakuwa haki yetu. Kwa hiyo hata akisema hiba hii nirudishieni mwenyewe haiwezekani. Si umenifahamu? Lakini ni vyema huyu akapata nasaha.
Sheikh Muharram, innama al-a'mal binniyat. Hapa tuisaidie jamii na tuwasaidie watu kidogo. Kile unachokiweka bila ya kutia nia, hapa nielewe vizuri kwamba hiki ni wakfu. Ukapeleka msikitini mazulia, ukapeleka mafeni, baadaye tu amekuuzi pale msikitini, sasa fungue ni mafeni yangu, mshanikera, fungue ni mafeni yangu yote na nataka na mafriji yangu. Innamal a'mal Binia. Au kuna maeneo kwamba ukidumbukiza kitu chako si chako, cha Mungu. Sijatia, mimi sikutia nia ya wakfu. Mimi nimetia tu mafeni tu katika nyumba ya Mungu. Kila ninavyoambia hawa wafanye hivyo wataka kunielewa hawa. Kuna watu wengine ni wababe ujue. Ushakutana nao nafikiri.
Sana.
Hao kila ninachowaambia mimi imamu ule simpendi, hawataki kusikia. Sasa fungueni mafeni yangu yote niliweka. Na ile mafriji yangu msikitini toeni yote, nishasema. Mimi sikuweka kwa njia ya wakfu hapo. Migogoro hiyo ipo. Sasa sheria inasemaje?
Na hapa ndipo inapotakikana kila kitu kinachofanyika kiainishwe. Kila kinachofanyika kiainishwe. Nakumbuka kama sio mwaka jana, mwaka juzi kwenye ndoa niliwahi kusema, mabwana, habari ya kuchanganya mali mume na mke mkajenga nyumba ni makosa kisheria.
Hapo rudia.
Nilisema hili, narudia. Habari huyu anafanya kazi na huyu anafanya kazi, alafu tukachanganya tukajenga nyumba holela. Kwa wakati tuliokuwa nao inatakiwa, kwa sababu kwanza tunachozingatia pale ni asili. Kama ni kujenga nyumba kiasili, mwenye kiwanja nani?
Mie cha kwangu.
Mume.
Ndio. Lakini mke naye na senti pia nayo mwanamke.
Mwanamke anauza chapati, maandazi, au anafanya kazi anaweka mule, lazima aainishe anatoa ni kwa mapenzi au ulimwambia hii nyumba yetu sote, mmekubaliana ni ya kwenu, na kama ni ya kwenu hiyo ni sharika.
Kivipi? Hukumu yake
Na kama ni sharika inatakiwa ijulikane asilimia ya kila mmoja,
iwe wazi.
ijulikane. Mume katika nyumba hii ana asilimia 60, mke ana asilimia 40. Ikitokea mume kafa, kabla ya kujadili mirathi, tunatoa kwanza asilimia 40 yake tunampa, alafu ndio anarithi.
Sallu ala nabi. Tuko pamoja.
Sio holela na kuja huko. Hili limezoeleka, linakwenda limefika mpaka kwenye misikiti. Anakuja mtu tu anaweka weka chomeka hapo, kashaleta AC kama hiyo. Ngoja kwanza, hii umeleta ya nani?
Isaidie saidie baridi tu.
Ya nani? Yako. Yani itakavyokuwa tukubaliane. Kama wewe umeleta tusaidie, siku yote utachukua sawa. Ikifika siku ya kuchukua tunakupa, ndio makubaliano. Nimetoa itakuwa mali ya msikiti, hata ukidai kwa chozi la damu hatukupi.
Sallu ala nabi. Kwa hiyo unaiambia jamii na watu kisheria kwamba mtu akileta kitu aulizwe cha msikiti.
Iainike. Ndio wakati tuliokuwa nao. Mfano huo mimi niliwahi kuutoa miaka 4 iliyopita kule kwetu.
Umekaa
Mtaniwia radhi wazee wangu. Yaani we mzee ulikuwa unafanya kazi NMC. Fanya kazi, umestaafu, umekuja huku tumekupa cheo, wewe ndio mwenyekiti wa msikiti. Na viela vyako ulitoa toa vimeisha. Sasa unaamrisha mpaka muda wa kuswali. Ndio ile swala swala. Ole wenu msikimu. Anasusa huyo mzee. Sasa kila kitu lazima kiwe wazi.
anasemaje?
Swala swala, sauti inatoka kule. Sheikh Hafidh kaja ananipa simu hii. Mimi nikisha kabla ya kupokea nitakiwa nimuulize Sheikh Hafidh ya nini? Mimi naweka hapo kurekodi. Na kuwazima naona ya kwako mbovu.